Muchacho, kwanza tuweze kuzungumzia mchezo wa leo, GSM dhidi ya K4S Security. GSM inavyoonekana kwamba watakuwa wameaga mashindano, wewe unaichukuliaje hii mechi ya leo kwanza?
Hii mechi ya leo kwa kweli mimi nimeikuta katikati, lakini jinsi nilivyoona ule mchezo, jinsi ulivyo, umeona bwana, kwa kweli nimependezwa nao ule mchezo, kwa sio mbaya, angalau wametoka draw, na vile vile kama itatoka GSM katika mashindano sio mbaya, kwa sababu mashindano hayo wameingiza wao timu nyingi, si kama sikosei, sijui timu tatu ama nne, umeona bwana, lakini ikitoka bado wanazo timu nyingine, umeona bwana, zinaweza na wao vile zikafanya vizuri, wakaingia robo finali, wakaingia nusu finali, wakaingia mpaka finali. Tuangalie kwamba yatakuwaje mpaka dakika za mwisho hizi timu.
Kiujumla, hasa katika michuano hii ya Silent Ocean Ramadhan Cup, wewe upo katika upande wa timu gani hasa ambao unaoisupport?
Mimi kwa kweli mpaka sasa hivi lazima niseme kweli, siko katika timu aina yoyote katika hizi. Umeona bwana?
Mzee Mwichachu wewe.
Hapana, siwezi kusema. Umeona bwana? Yoyote ataishinda, umeona bwana? Mimi niko pamoja naye. Yoyote atachukua kikombe na siku ya finali mimi nitakuja, kama nikija, kama kinialika kama mgeni wa heshima nitakuja. Yoyote atachukua, maana hizi mechi kwa kweli haswa, kwa sababu kwa kipindi hiki cha mwaka huu kila timu ni nzuri.
Sawa.
Huwezi kusema fulani atachukua kikombe, fulani atachukua kikombe, haiwezekani. Umeona jitihada ya wachezaji, umeona mimi nimeona kwamba wachezaji wengi wanachezea timu za ndio za vilabu vya nje, umeona bwana, inaweza kuwa mashindano, maana mashindano yamekuwa mazuri. Umeona
Mzee Mwichachu, kuna wachezaji ambao wana umri mdogo, pengine umewashuhudia ambao wana kipaji ambacho pengine unaweza ukaona Kariakoo kwenye timu mojawapo.
sisi Tanzania bwana tuna wachezaji wengi wana vipaji. Umeona wanatakiwa wale wachezaji, umeona TFF, umeona bwana kwamba wao wafungue kama waweke sehemu moja wachezaji wa miaka 17, umeona bwana, miaka 20, miaka 19, miaka 22, tukapata wachezaji wazuri kuchezea katika vilabu vyetu vya Simba, Yanga na vilabu vingine, na wachezaji wengine tukawapata kuchezea timu ya taifa. Ndio zetu Ulaya wanavyoendelea katika mashindano ya nje.
Shukrani sana.
Okay, mzee Mwichachu, tukitoka hapa katika hii michuano ya Silent Ocean Ramadhan Cup, hebu turudi kidogo katika hizi timu zetu za kubwa hapa nchini, Simba na Yanga wameweza fainali na tumeona kuna hatua ya makundi imeweza kutoka, kila mtu ameweza kupangiwa timu yake.
Asante bwana.
Yanga anakutana na River United na Simba anakutana na Wydad. Hebu tuanze kwanza kwa Yanga kabla tujaenda kwa Simba, timu yako
Nasema hivi, haya mashindano tutachukulie dharau, kwa sababu kila timu zilizoingia katika robo fainali ni timu nzuri, zimewacha timu ngapi hazikuweza kuingia. Sisi vilabu vyetu tusifanye dharau au tusijiamini sana, kwa maana kwamba mimi nimepata hii timu che, hakuna timu che bwana. Mimi nakwambia ni ukweli haswa, umeona bwana. Na kwa upande wa Simba, umeona wale jamaa kimidadi kimpira Morocco wako juu, washaingia mashindano ya dunia miaka mingi, na vilabu vyao sasa hivi wachezaji wao vizuri.
Wydad.
Hapa sasa hivi iliyobakia sisi tumwachie Mwenyezi Mungu, umeona bwana, kwamba rehema yote itaitokea juu yetu sisi upande wa Simba, wao wazuri na sisi wazuri, tutakwenda kupambana, umeona, lakini tusende kwa baadaye kupambana yenyewe tukaja kutia taifa, umeona bwana, dosari, tukafunga magoli mengi, umeona bwana, ikawa manake baadaye tukasema oh, haya mambo ya Manchester tena yamewarudia Simba. Hiyo ndio kitu nachosema mimi.
Kwa wale Wydad wewe unahofia wewe kama shabiki wa Simba?
Wale ile timu bwana, timu kubwa ile bwana, angalau wao wako juu kiwango na sisi Simba tuko juu kiwango, lakini wale jamaa kwa kweli ni wazuri, lazima tuseme ukweli. Na Yanga pia pia nasema wala nimeona jana wakishangilia kwa ile timu waliopata, ile timu mwaka jana iliwafunga ndani na nje, mara bwana, iliwafunga wapi?
River United kwenye preliminary
Ndani, nje na ndani.
Nje na ndani.
Sasa leo wase wao kwa kushangilia, sisi tulijia kushangilia mechi ya Stella hapa finali na kikombe kikaletwa hapa, serikali nzima ilikuwa pale. Umeona, mimi mwenyewe nilikuwa nikishangilia kidedea, tukasema haya biashara imekwisha. Baada ya kusema kwamba sisi tu fight tuchukue kikombe, tunaanza kupanga sherehe. Sherehe zimeishia wapi? Sherehe zimeishia pale uwanja wa nini?
Yanga wao wanasema kwamba wanalipiza kisasi
Kwa huru kwa ile timu wale.
River.
Sawa, swali wamesema kwamba wamelipa kisasi kwa TP Mazembe. Mimi nawatakia kila la heri. Umeona? Ikiwa wao watafanya vizuri na mimi nimefanya vizuri, sifa kwa nani? Sifa kwa Simba, sifa kwa taifa letu la Tanzania, na tunampa mama, umeona bwana, heshima tunampa mama kwa sababu yeye ndo ana mwisho anasema jamani, yeye hela zinakwisha kwa zina, baadaye akasemaje?
Sawa sawa. Heshima.
Bado zipo, nyie tieni tu, tieni magoli ndani ya nyavu, hela ipo.
Bado zipo. Tieni magoli. Umepata nafasi moja ya kumshauri Robertinho kuelekea na kukutana na Wydad. Unamshauri nini?
Kocha sikasema mwenyewe kwamba yeye asimame mpaka fainali. Haya, tuna mtu wangu mimi nampa hongera kwamba yeye itakuwa ndio kocha wetu wa kwanza kutufikisha fainali, angalau Kibadeni alitufikisha fainali kwenye kombe la washindi la shirikisho. Kibadeni alitufikisha fainali sisi, na mimi mwenyewe nilikwenda Ivory Coast na timu kipindi kile kule tuka draw ile mechi brother, sitaisahau maisha yangu.
Kipindi kile maishani mwako
Kujaba goli zote katutungua mbili, watu 30 waondoka kikombe, sisi uwanja mzima tunalia. Huu ndio mpira, lakini usiokubali kushindwa. Waswahili wanasema sio mshindani.
si mshindani.
Muchacho baba lao brother, Oma Simba baba lao, Yanga nao baba lao.
Asante sana mchache.
Asante bwana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.